사랑하는 성도 여러분,
Ndugu zangu, dada zangu,
전 세계 및 전국의 지계 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강해 63번째 시간입니다.
watazamaji wote wa mahubiri haya wanaofuatilia GCN na kila mmoja,
오늘 본문 18절을 보면 여호와 하나님이 가라사대
hiki ni kipindi cha 63 cha kitabu cha Mwanzo.
즉 말씀하시기를 사람의 거처하는 것이 좋지 못하니 내가 그를 위하여 돕는 배필을 지으리라 하고 말씀하셨습니다.
Mwanzo 2:18 nasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Alafu Mwanzo 2:19 na 20 inaelezea kuhusu tukio ambalo Adam alipeana majina kwa viumbe wote.
그런데 이어지는 19절 20절에는 아담이 모든 생물에게 이름을 지어주는 내용이 나옵니다.
Mwanzo 2:21 hadi 22 inaelezea tukio ambalo Mungu alitengeneza msaidizi wa kumsaidia Adam ambaye anamfaa.
하나님께서 아담의 배필을 만드신 장면은 21절 22절에 나오죠. 앞으로 강의할 구절들을 이해를 돕기 위해 먼저 창조 역사를 다시 살펴보겠습니다.
Ili kuwasaidia mwelewe mistari ya baadaye, hebu nielezee kuhusu kazi za uumbaji.
하나님께서 창조 다섯째 날 물고기와 새를 창조하셨습니다.
Siku ya tano Mungu aliumba samaki na ndege.
창조 여섯째 날에는 객지에 발을 딛고 사는 모든 동물을 창조하셨지요.
Siku ya sita akaumba wanyama ambao wanaweza simama kwa miguu kwa ardhi, na pia siku hiyo hiyo ya sita akaumba mtu wa kwanza ambaye ni Adam.
같은 날 맨 마지막으로 첫사람 아담을 창조하셨고요.
Na basi Mungu aliumba lini Hawa ambaye alikuwa ni msaidizi anayemfaa Adam?
그러면 아담의 배필인 하와는 언제 창조하셨을까요?
Ni baada ya kuchukua Adam akamweka katika shamba la Edeni.
아담을 에덴 동산으로 이끌어 들이신 후입니다.
Adam aliumbwa akiwa hapa katika mbingu ya kwanza kutoka kwa mavumbi ya hii dunia.
아담은 제1하늘, 이 흙으로, 이 땅 흙으로 창조를 하셨어요.
Na mwaka wa 1984 wakati Mungu alikuwa ananifundisha kuhusu ujumbe wa msalaba, alinionyesha wakati kwa maono, wakati ambao aliumba Adam kutoka kwa ardhi na alitumia udongo, clay.
그 흙이 전에 이제 85년 84년도 또 십자가 도를 해가지고 저에게 이제 풀어주실 때 그때 이제 그 아담 창조 이런 걸 보여주셨습니다. 보셨는데 이게 흙이 진흙이더라고요.
Akanionyesha vile alimfinyanga kutokana na huo udongo.
흙은 흙인데 진흙이에요. 진흙으로 빚어서 이렇게 만드시는 장면을 보여주셨습니다.
Ilikuwa ni chini ya mti.
이런 나무, 큰 멋있는 이 나무에다가 이게 90도로 꺾어가지고 다리 꺾어서 그렇게 해서 빚으시는 모습을 보여주셨어요.
Akiwa pale akamuumba Adam akiwa ameketi. Wakati huo ni wakati nilikuwa nahudhuria mafundisho fulani, na wakati Mungu alinionyesha tukio hilo nikaona kweli ni udongo.
그래서 우리 신학대학원 때 그랬는데 거기서 보니까 흙이 진흙이더라고요. 진흙으로 빚으시더라고요. 네, 그래서 이렇게 아담을 그렇게 지어서 에덴 동산을 창설하시고 제2하늘에
Aliumba Adam kwa njia hiyo, na akaumba pia shamba la Edeni katika mbingu ya pili, na akamuongoza huyo Adam akaingia katika mbingu ya pili, shamba la Edeni.
이끌어 들이십니다.
Ni Mungu mwenyewe ndiye alimuumba Adam kutoka kwa mavumbi ya ardhi hapa duniani, na Hawa ambaye ni Eve aliumba kutoka kwa ubavu ambao Mungu alitoa kutoka kwa Adam akiwa katika shamba la Edeni.
하나님께서는 아담을 지구에서 지구의 흙으로 친히 빚으셨습니다. 하와는 동산에서 아담의 갈빗대로 창조하셨죠. 그러나 이 흙에서 여기에 지구에서 창조한 게 아니고 하와는 제2하늘 에덴 동산에서 아담의 갈빗대를 이제 꺼내서 창조하셨단 말이에요.
Namaanisha hivi, Hawa aliumbwa kutoka na ubavu wa Adam, Adam akiwa katika shamba la Eden, sio hapa duniani. Na hata kama Adam alikuwa amefanyika kiumbe hai, kipengee cha msingi ambacho kilitumika kumuumba Adam ilikuwa ni udongo wa hapa duniani.
아담이 생명이 되었다 할지라도 아담을 조성한 근본 성분은 지구의 흙입니다.
Na basi kipengee cha msingi kilichomtengeneza Hawa, Eve, pia ni udongo wa hapa duniani.
따라서 아담의 갈빗대로 창조된 하와의 근본 성분도 지구의 흙이지요.
Hawa alitoka kwa ubavu wa Adam.
그러니까 하와는 아담의 갈빗대로 이렇게 지었는데 왜 흙이라고 합니까?
Na aje tunasema kwamba pia Hawa pia alitengenezwa kutoka kwa udongo?
그러나 아담의 갈빗대도 근본이 흙이잖아요.
Ubavu wa Adam na mambo yote ambayo alitengenezwa nayo ni ya kutoka kwa udongo. Na basi Hawa juu alitengenezwa kutoka kwa Adam, naye basi alitengenezwa kutoka kwa udongo.
그 갈빗대로 또 지었으니까 결국은 흙으로 지었다 이 말입니다.
Ndugu zangu, dada zangu, kabla Mungu aanze kazi za uumbaji, alikuwa na mipangilio yote.
성도 여러분, 하나님께서는 창조 역사를 시작하시기 전에 이미 모든 계획을 갖고 계셨습니다.
Kabla aanze uumbaji, alikuwa na mpango wa uumbaji wote. Kila ataumba, ataumba wakati gani, ataumba aje, mpangilio wa uumbaji, mbinu za uumbaji, vyote vilikuwa vimejumuishwa katika mpango huo.
무엇을 언제 어떻게 창조한다. 창조 순서와 각각의 창조 방법도 하나님의 계획 안에 모두 들어있었지요.
Alikuwa na mpango ama ramani ya viumbe vyote ambavyo atakavyoviumba.
모든 피조물의 설계도도 갖고 계셨습니다. 예를 들어 하나님께서는 첫사람 아담을 창조 여섯째 날 흙으로 빚어 창조할 계획을 이미
Mstari wa leo pia unadhihirisha sababu kwa nini Mungu alikuwa anataka kumuumba msaidizi ambaye anamfaa Adam.
계셨죠. 그리고 오늘 본문 19절에 나온 대로 아담을 배필을 지을 계획도
Yote Mungu alikuwa ameshaweka kwa mpango.
갖고 계셨습니다.
Ilikuwa kwa mpango vile Mungu alikuwa amepanga ataumba.
하나님이 이제 전부 계획 속에 있어서 그거를 설계도를 작성하실 거 아니에요. 전부 설계도가 이렇게 이제 되어 있다.
Alikuwa na mpango tayari na ilikuwa kwa kina.
여기에 하나님께서 왜 아담에게 돕는 배필을 지어주려고 하셨는지
Alafu akaanza uumbaji. Inasema kwamba sababu ni Si vema huyo mtu awe peke yake.
바로 사람이 독처하는 것이 좋지 못하기 때문이라고
Ili kwamba ukuzaji wa wanadamu ifanyike, ilibidi kwamba Adam apate watoto, na ndio watoto wapatikane, bila shaka mwanamke anahitajika.
인간 경작이 이루어지려면 사람이 자녀를 낳아야 하고 여자가 필요하지요. 이렇게 생각하는 분이
Je, umewazia jambo hilo? Vile Mungu aliumba Adam kutoka kwa udongo, pia ako na nguvu za kuumba watu wengine wengi kutoka kwa udongo mara moja.
하나님께 아담을 지으셨듯이 무수한 사람을 한꺼번에 흙으로 지을 수 있는 능력도 있습니다.
Ukuzaji wa wanadamu inaweza timizwa hata bila ya lazima ya kuumba maisha kutokana na mume na mke.
여자를 통해 탄생시키지 얼마든지 인간 경작을 있지요.
Na sasa kwa nini Mungu akampatia msaidizi anayemfaa mtu na akaruhusu wanadamu waongezeke na wastawi?
그런데 왜 하나님께서는
Mungu alikuwa anajua namna hiyo itafanya hali nzuri zaidi kwa ukuzaji wa wanadamu.
했을까요? 이 방식이 인간 경작에 가장 적합한 조건을 형성하는 걸 아셨기 때문입니다.
Kwa njia hiyo Mungu akapanga kila kitu kwa ukuzaji wa wanadamu na akapanga kila mbinu ya kuzidisha vizazi.
해봐요. 이런 거 하나까지. 이 많은 그 무수한 것들이 도대체 진화 했다는 사람들을 그
Wanamageuzi wanadai kwamba hali hii ilifanyika kibahati baada ya muda mrefu, lakini ni wazo lisiloeleweka vile wanasema.
이해할 수 없는 사고방식.
Lakini ukielewa mpango wa Mungu, mambo mengine yatasuluhishwa kirahisi.
하나님 이렇게 인간 경작에서 이렇게 나온 착착착 나오면은 너무 쉽고 잘 풀어지는 건데,
Pia ni zingatio la upendo la Baba Mungu kuelekea wale ambao wanakuzwa.
이는 인간 독생들을 향한 아버지
Mungu Baba alishajua kwamba haitakuwa vizuri mtu kukua peke yake.
하나님께서는 사람이 독처하는 것이 못함을 미리 알고 아버지 하나님께서는 태초에 우리가 상상할 수
Mwanzo kabisa Mungu alikuwa peke yake. Na kwa miaka mingi ambayo wewe na mimi hatuwezi hata kutafakari, Mungu alikuwa peke yake na alikuwa anatawala ulimwengu wote.
계셨습니다.
Na juu Mungu ako na utu na ako na uungu pia, anaelewa upweke wa mtu kukua peke yake.
하나님은 인성과 함께 갖고 계시기에 홀로 있을 때의 외로움을 아십니다. 근데 우리 인간이 아, 외롭다 하는 그런 육의
Ule upweke ambao Mungu alikuwa anahisi ni tofauti na ule upweke ambao wanadamu wanahisi, lakini ni bora kwake kuwa na watoto badala ya kuwa peke yake Mungu.
그래도 자녀들이 비유를 들면
Hebu tuseme kuna mfalme ambaye anatawala dunia yote.
황제가 있다고 봅시다.
Hebu tuwazie wewe sasa ni mfalme unatawala dunia yote.
황제로 또 이 세상 여러분이 다
Wazia hilo. Hazina ya dhahabu bila shaka ni ya ule mtawala ambaye ni wewe, na kila kitu hapa duniani ni cha ule mtawala.
보좌는 세상 모든
Lakini itakuwa nzuri aje hazina hiyo ya dhahabu kama itakuwa ni mtawala peke yake anaishi hapa duniani?
그런데 혼자 있다
Atakuwa na upweke kiasi gani kama ni wewe, hauna watumishi, hauna mawaziri ambao watakuita mfalme mtukufu, hauna watoto ambao watakupenda ama watoto ambao utapenda, itakuwa aje?
하고 죽이나시고 사랑하는 자녀 얼마나 외롭겠어요. 시 들어줄 사람, 사람도 없고 누가
Hakuna mtu anakutumikia, hakuna mtu anakushughulikia, hakuna mtu anakupikia, hakuna mtu anachunga ikulu, na ni wewe peke yako unaishi dunia hii.
아무도 이제 그런데 멸리고 있었던
Basi itakuwa raha gani hata ukivaa mavazi ya kupendeza na uvae taji, itakuwa ya maana gani?
의미가 없습니다.
Na hata kama uko unatawala dunia yote ni bure kama uko peke yako.
황제다운 황제가 되려면
Na ile ya kwamba uwe mfalme ambao unafaa, lazima pia uwe na watoto ambao wanakupenda na watumishi waaminifu, watu wanakutumikia na watu wengi ambao unatawala.
되고 다스릴 백성
Mungu pia alitawala ulimwengu kwa muda mrefu, na basi ni vizuri kuelewa upweke ambao Mungu alikuwa anahisi akiwa peke yake.
도 하셨습니다. 따라서 우리는 하셨을 이해할 수 있어야 합니다.
Lakini Mungu aliumba Adam kwa sura yake mwenyewe na mfano wake. Alijua kwamba Adam atahisi upweke wakati atakuwa ako peke yake. Ni vile pia Mungu anaweza hisi peke yake hata ule wakati alikuwa peke yake.
계신 아담도 홀로 있으면 외로움을 느낄
Anahisi upweke. Mungu akaumba Adam awe kiumbe ambaye atamfanana sio kwa muonekano peke yake, lakini pia mambo ya ndani kama vile moyo, tabia na utu.
외로움을 하는 성품, 존재로 때문입니다.
Kama wazazi wote, Baba Mungu pia anataka watoto wake wafanane huyu Mungu. Mungu anataka watoto wake wamfanane yeye.
닮은 자녀를 지으셔야지. 아버지도 닮지 않은 자녀를 놓으시면 그러니까 자녀가 여러분
Na hata wewe uko hapa, watoto wako inafaa wakufanane. Lakini ukiangalia watoto wako wanafanana ule mwanaume ama mwanamke kwa ule mlango wako mwingine jirani, utasikitika.
아줌마 딱 닮은 사람이 속상해서 못 살겠지.
Mtoto wako anafaa kufanana wewe. Na utasikia watu wakisema huyu ni kijana wako, huyu ni mjukuu wako.
아줌마 당신 그러면 속상해서 어떻게 살아?
Lakini itakuwa ya kusikitisha kama utasikia watu wakisema nilikuwa na wazia huyu si wa familia yako sababu hata hamfanani.
자기 닮아야지. 자기 못생겼어도 자기 닮아야지.
Sitakuwa vizuri kama watu wengine wataangalia mtoto wako na waone kuna kitu ambacho kinawafananisha wewe na mtoto wako. Mtoto wako inaweza kuwa hakufanani kabisa kabisa, lakini itakuwa ya kusikitisha kama atakuwa anafanana ule jirani yako.
그런데 그것도 아니고 자기 자녀들이 여러분들이 사랑하는
Zaidi ya hiyo, hebu tuseme kama mtoto wako si mwanadamu lakini anafanana mbwa yako. Lakini ni ya ucheshi. Na basi wakati Mungu aliumba mwanadamu, alimtengeneza kwa umbo lake mwenyewe na akamtengeneza amfanane Mungu mwenyewe.
정확하게 다 계산.
Sisi tumeumbwa na kutengenezwa kwa sura ya Mungu, na basi uko na masikio kwa sehemu zote ili tusikie vizuri, na pua letu limeinuliwa kiasi, na pia kuna macho mawili mbele ya uso wetu.
두 개의 입에
Na aje kama sehemu hizi ziko mbele zingekuwa nyuma ya kichwa chetu, tutakosa aje starehe hata wakati tunalala usiku?
반대로
Bila shaka inaweza kuwa hata zikiwa nyuma ungelala vizuri.
사람이 대화야 잘 들리지 되지.
Tukiwazia mambo kama hayo, tunaweza kuwazia na kuona mambo yote katika macho ya kiroho.
어떻게 누워 잠을 자요? 코가 뒤에 하나 더 있다. 어떻게 누워 때문에 잠을 못 자지.
Kama uko na pua badala ya kuwa mbele iko nyuma ya kichwa,
그런 거 하나도요. 여러분 정말 믿음 없는 사람들 눈으로 보세요.
hautalala vizuri.
믿음의 눈으로.
Na basi angalia kila kitu kwa macho ya kiroho na macho ya imani.
아니고 정밀한 설계
Namaanisha kama tunaamini kwamba hakuna kitu kilitokea kibahati, lakini kila kitu kilitokea kutokana na mpango kamili wa Mungu, pale tunaweza amini kwamba ndege na wanyama wote waliumbwa na Mungu. Je, mwewe ambaye anaona mbali ako na macho matatu? Hapana. Ndio maana juu eti ako na macho matatu anaweza kuona sungura ako mbali kwa kilomita mamia, na hata ndovu mkubwa ako na shina ama mdomo moja katika uso wake, katikati ya uso wake, na pia kuna pua na kuna mdomo chini yake. Tunapoona mambo haya yote, hakuna mtu anaweza kataa kwamba viumbe vyote walitengenezwa na kuumbwa na muumbaji mmoja ambaye ni Mungu. Na kama kuna mtu ambaye anakataa kweli hii baada ya kusikia maelezo hayo na ushahidi, tafadhali walete kwangu. Hawatakataa kweli hii mbele yangu.
부인하는 사람이 있다면 아마 부인 못할
Na sababu Mungu aliumba Adam amfanane Mungu, si kwa muonekano wa nje peke yake, lakini kwa moyo, tabia na utu.
그래서 하나님께서는 성품, 성격도 하나님을
Ile upweke ambao unahisi ukiwa peke yako unatoweka wakati utapata mtu ambaye utashiriki hisia zako na yeye. Na basi Mungu akawa anataka kupata watoto wake wa kweli kupitia kwa ukuzaji wa wanadamu. Ndio maana Mungu alikuwa anakusudia kuumba msaidizi kwa mtu wa kwanza Adam. Mungu alikuwa anakusudia kupatia Adam mwenzi mzuri kama zawadi, mfariji na msaidizi.
위로자로서 돕는 배필을
Mwanamke aliumbwa kuwa msaidizi wa mwanaume sababu ya Mungu kumwonea fedhea, huruma na kuwa na upendo kuelekea kwa viumbe wake wote. Mungu ni upendo mwenyewe, na pia kwa hamu anataka mtu ambaye atashiriki upendo wake unaotiririka na yeye.
그 사랑을 나누어 줄
Kama uko na upendo kwa moyo wako, utajaribu kueneza upendo ule kwa wale ambao wako karibu na wewe kwa njia yoyote ile.
방식으로든 주변 사람들에게
Na je, aje kuhusu Mungu ambaye ni upendo wenyewe? Mungu angesalia peke yake milele, lakini alipanga ukuzaji wa wanadamu kwamba atakuwa na mtu ambaye atashiriki upendo wake wa tele pamoja naye. Na hata kama alikuwa anajua ni uchungu na mateso kiasi gani ambayo itatokea kupitia kwa ukuzaji wa wanadamu, yeye alianza ukuzaji wa wanadamu akiwa na tamanio na shauku kuwa na watoto wake wa kweli. Na Mungu akaumba mtu wa kwanza Adam kwa sura yake, na pia Adam akajazwa na upendo unaotiririka wa Mungu. Na pia Mungu alikuwa anajua kwamba Adam naye pia alikuwa anahitaji mtu ambaye atashiriki upendo unaotiririka na yeye. Na pia Mungu alikuwa anajua hiyo, ndio maana akapea Adam mwanamke awe msaidizi wake, ashiriki upendo wake kwa ule na yule kwake.
여자를 주시고
Bila shaka kwa vizazi vya Adam, ili kwamba wazaliwe kupitia kwa ukuzaji wa wanadamu, lazima kuwe na mwanaume na mwanamke. Na hata hivyo, kweli kwamba Mungu hakuumba mwanamke kwa kusudi tu eti kwamba wazae vizazi, hiyo tu.
Aliumba mwanamke ili wawe wasaidizi. Na hapa jukumu la msaidizi inamaanisha wanafaa kuongeleshana, wanafaa kufarijiana na wanafaa kupeana na kupokea upendo kutoka kwa mwingine. Mungu akapeana mwenzi anayemfaa mtu ili ya kwamba wawe na uhusiano ambao ni maridadi wa kuelewana na kusaidiana, upendo wa kiroho ambao ni wa Mungu peke yake. Na huu ndio uhusiano kati ya mume na mke ambao Mungu anataka. Na kama uhusiano sio huo ambao unatokea katika wanandoa, basi hakuna haja ya kuoa ama kuolewa na hakuna haja hata ya kuwa na huyo mwenzi. Katika uhusiano wa ndoa ambao Mungu ameruhusu, kama mmoja wa wanandoa wawili, mmoja atamsaliti mwingine, Mungu hatawahi msamea. Imeandikwa katika Agano la Kale na Agano Jipya, ni dhambi ambayo haisamehewi. Kama mwanamke ambaye ameolewa atafanya uzinifu na mwanamume mwingine ama atafanya ngono na mwanamume mwingine, huyo mwanamke hatawahi samehewa.
그래서 결혼한 여자가 만약에 다른 남자하고 간음을 했다, 통정했다. 그러면 용서가 안 되는 거예요.
Na Biblia inasema kwamba na hata kama mzee wake, mwanamume wake, bwana yake atamwambia watalikiane, hiyo sio dhambi. Lakini shida ni ule mwanamke ambaye ameachwa kwa kutalikiana na awane na mwanamume mwingine, ule mwanamume ambaye ameoa ule mwanamke pia amefanya uzinzi. Kutoka kwa mtazamo wa ule mwanaume wa pili, yeye anaona tu ameoa. Lakini kama alioa mwanamke ambaye ameachwa, basi naye pia ako kwa uzinifu. Na Bwana wetu anasema hiyo pia ni uzinifu. Na kwa kuhitimisha vizuri, haufai kuoa mwanamke ambaye ametalikiwa ama kuachana na mumewe. Na kwa ukali kiasi gani Mungu anakataza hii maneno? Ni sababu ni dhambi, haiwezi kusamehewa.
당사자도 간음함이 된다 이 말이에요.
Zaidi ya hiyo, kama we ni muumini, haufai kuingia katika kitengo hicho na kiwango hicho, sababu Bwana anaongea sio kwa Agano la Kale peke yake, lakini pia kwa Agano Jipya anasema maneno hayo.
다 성경 구약에 신약에 다 있는 말씀이에요. 우리 주님이 또 우리 예수 말씀이에요.
Lakini leo hii kutalikiana inazidi kuongezeka na inakuwa kwa urahisi.
이렇게 죄가 관영돼 가지고 뭐 이혼도 밥 먹,
Je, kuna mtu hapa ameoa mwanamke ambaye ameachwa ama ukaoa mwanaume ambaye ameachwa? Je, inamaanisha kwamba umefanya zinaa? Hapana. Inafaa kuwe na kidokezo kwamba ule mwanamke alikuwa na mzee na mzee wake akamwacha juu alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanaume mwingine.
결혼한 그 남자도 간음함이 된다.
Na basi inapaswa tujue maneno sahihi ya Biblia. Haimaanishi kwamba mwanaume akiwa mke ambaye ameachwa ako na hatia. Haimaanishi tu hivyo.
분명하게 이해를 꼭 해주세요. 그래야 여러분
Hata hivyo, baada ya Adam kufanya dhambi, uhusiano kati ya mume na mke ikabadilika ikawa ni uhusiano wa kimwili.
사람에게 육이 들어오면서부터 부부관계도 점차 육으로 변질이 됐습니다.
Usafi wa upendo wa kwanza ukapoa, anatafuta manufaa yake mwenyewe, anasisitiza kusudi lake na anataka ule mwingine afuate kusudi lake. Na pale wakianza kufanya hivyo, vita zinatokea, ugomvi unatokea, chuki inatokea, uadui unaamka.
맺기도 하지요. 또한
Na pia tamaa ikishaingia mtu, uchafu wote na zinaa inaingia katika wanadamu, na hatua kwa hatua wanaelekea ndani zaidi ya upotovu.
생겨났고 인간 세상은 죄악으로
Na wakati ukuzaji wa wanadamu inazidi kukaribia mwisho, dunia inazidi kujawa na dhambi, na uhusiano kati ya mwanaume na mwanamke inazidi kuharibika zaidi kutokana na kusudi asili la Mungu. Na juu hizi ni nyakati za mwisho, sio nyakati za kukua na kuongezeka, ni wakati wa kujiandaa kiroho kama bi harusi wa Bwana wetu. Katika Agano la Kale, Mungu aliamrisha watu waoane na wazaane na waongezeke, watawale na kutiisha. Na pia wakati wa Noa kulikuwa tu na familia ya Noa peke yake, watu 8 waliokolewa. Na hata wakati huo ilibidi wafanye kazi kwa bidii ili wazaane, waongezeke na wakuwe na watoto wengi. Ndio maana ilihitaji wajaze dunia ambayo ilikuwa imeisha, iko tupu. Na wakati Bwana alikuja, idadi ya dunia ilikuwa imeshaongezeka wakati Bwana Yesu alikuja.
그래서 성경은 곳곳에 말씀.
Na basi tangia Bwana wetu aje, Kujitayarisha kwa ajili ya harusi ya wokovu ni ya muhimu zaidi.
주님의 재림을 기다리고
Kukula, kukunywa, kuoa na kuolewa si ya muhimu.
결혼하지 않는 것이 낫다고 말씀하십니다.
Na basi Biblia inanena kuhusu jinsi unafaa ujivishe kama bi harusi katika sehemu nyingi za Biblia.
마지막 때 성도들에게 성경적인 말씀드리겠습니다. 이 말씀은 2009년 8월
Mahubiri haya yalihubiriwa katika hali tofauti tofauti kuhusu mtazamo wa Biblia kuhusu ndoa mwaka wa 2009 mwezi wa 8 tarehe 2 na tarehe 9, na sasa nitawaelezea kwa ufupi.
2시간에 걸쳐 자세히 간단히 설명하겠습니다. 하나님은 분명한 뜻이
Sehemu ya kwanza ya Wakorintho wa kwanza 7:7 inatupea mwelekeo wa ndoa.
결혼장
Wakorintho wa kwanza 7 inatupea majibu kuhusiana na maswali ya ndoa.
답이 나옵니다.
Anasema kwamba mimi Paulo napenda kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo.
사도 바울
Mtume Paulo hakuoa.
청년
Yeye alipatana na Bwana akiwa kijana, na baada ya hiyo hakuwaioa na akaishi peke yake mpaka alipokuwa miaka 60.
주님을 만나
Na akasema nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Alisema vile juu alikuwa anataka wote ambao walikuwa wameshamwamini Bwana wabakie bila kuoa na kuolewa na wajipeane kwa Bwana.
사람들이
Na mstari wa 26 Wakorintho wa kwanza 7 inasema, na wazia ni vizuri
주님께 했지요. 26절에 내 생각에는
kwa sababu ya dhiki ijayo, ni vizuri watu wabakie vile walivyo.
임박한 지내는
Hata miaka 2000 iliyopita watu walishauriwa wabakie bila kuoa ama kuolewa juu ya dhiki inayokaribia.
전에도
Na sasa aje kwetu sisi ambao tunaishi mwisho mwisho wa masiku.
마지막 때 사는 사람들은 어찌하겠습니까? 지금 아주 마지막 때 사는 저희들은 어찌하겠습니까?
Na pia tunaishi nyakati za mwisho mwisho kabisa wa dunia. Na tunahitaji kufanya nini? Kama tuko na imani tunapaswa kuishi aje? Maneno haya si maneno yangu, ni neno la Mungu nawahubiria. Siongei sababu mimi niko ni askofu. Nawapatia neno la Mungu kwa niaba ya Mungu. Agano Jipya ni wakati Yesu alikuja na liko tofauti na Agano la Kale, kwa sababu wakati huu ni wakati ambapo dhiki imekaribia.
지금과 다르다고 하지 마세요. 100년인데
Na tafadhali usianze kusema kwamba miaka mbili ambayo miaka 2000 imepita ilikuwa tofauti na saa hii.
주님이
Maisha hapa duniani mtu akiishi sana ni miaka 100. Na je, si tujipambe vizuri tuende mbinguni kama bi harusi wa Bwana maisha yetu haya yote? Na hata kama Bwana wetu hatarudi kama tuko hai, bado tutahukumiwa wakati tutakufa.
함께
Wakati wa Bwana unapozidi kukaribia, lazima tuzingatie maisha yetu kuelekea kukuja kwa Bwana. Na bila shaka Mtume Paulo hakuoa na aliishi kwa Bwana peke yake maisha yake yote, na ndio maana ilimwezesha aliweza kusafiri hapa na pale kuhubiri Injili bila vizuizi vyovyote. Yeye mwanzoni alifanya uhalifu mkubwa wa kutuma waumini wa Bwana waende gerezani na akawadhihaki, lakini alipatana na Bwana na kwa kweli akapenda Bwana, na basi hakuoa, akawa mwaminifu hadi kifo chake, na mbinguni ako katika cheo cha juu sana.
아니하고
Yeye alikuwa huru kuhubiri Injili bila kufungwa na yeyote.
그래서 어떤 매임도 없이
Tafadhali usinielewe vibaya. Haisemi kwamba Agano la Kale unaweza oa ama kuolewa na Agano Jipya haufai kuolewa ama kuoa juu eti Bwana anakaribia kurudi.
가까우니
Inamaanisha ama anasema ni vema kuolewa kama ni Agano la Kale ama Agano Jipya, lakini ni baraka zaidi kama utabakia bila kuoa ama kuolewa na uishie Bwana wetu peke yake.
주님만을 위해서 살 수 있다면 이것이 더욱 복되다고 말씀하고 있습니다.
Inamaanisha kwamba ni bora zaidi kama hautaolewa, lakini kama uko na shauku kubwa kuhusu kutamani na uweze shinda zinaa, basi wewe unafaa uoe.
아내도 같아서 간음하고 차라리
Hata hivyo, kama utaishi kama mtu ambaye anapenda Mungu sana, basi wewe ni mtu ambaye umebarikiwa.
하지만 첫째로
Hiyo ni njia ya mkato, shortcut ya kupeleka New Jerusalem. Na katika sura ya ndoa Wakorintho wa kwanza 7 inapendekezwa kwamba kuishi bila kuoa ama kuolewa ndio kupenda Mungu zaidi. Kwa kufanya hivyo utaondoa mambo ya dunia mbali, utakatilia, utakata na yatupilie mbali, na utapenda Mungu zaidi ya mambo yote, na itakuwa ni direct route, njia ya moja kwa moja kukuelekeza ufike New Jerusalem. Watu wengi siku hizi wanawazia kwamba ndoa ni jambo linafaa, lazima lifanywe, lakini Biblia haisemi hivyo.
성경은
Kama hautaoa ama kuolewa, hamtawahi pigana na mwenzako.
Na pia hautaumizwa juu ya kuachwa, na pia hautadhihakiwa juu umechelewa kukuja kanisani, na pia hakuna mtu atakuuliza mwende matembezi siku ya Jumapili. Na je, inaumiza aje kama ule mtu amekuwa mzee wako atakuwa ni mtu mlevi, anavuta sigara, anacheza kamari? Ni watu wangapi ambao wanaoa na kuolewa na hawana majuto?
사람이 몇 사람이
Wengine wenyu ambao hamjasoma Biblia kwa undani ama mnafuatilia ibada hii kupitia kwa mtandao, mnaweza sikia maneno haya mseme kwamba hamjaisikia.
계시는 성도님, 낯설게 여기
Lakini kwa kweli neno hili si neno langu, ni neno la Mungu limeandikwa kwa Biblia. Na haya ni maneno na mapenzi ya Mungu ambaye yameandikwa na Mtume Paulo kupitia kwa himizo la Roho Mtakatifu. Lakini siku hizi wahubiri ambao wanahubiri mahubiri haya si wengi.
목회자는 별로 없습니다.
Ni sababu kwa kusema kweli hakuna waumini wengi ambao wanapenda Bwana kabisa kabisa wanaweza pokea maneno haya. Na ndiyo maana Mathayo 19 mstari wa 11 na 12 Yesu akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matawashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao,
어미의 태로부터 있고 사람이 만든 고자도 있고 자기 스스로가 고자로 만들기도 하고 천국을 위하여 스스로 된 고자도 있도다. 천국을 위하여 스스로 된
na tena wako matawashi waliofanywa na watu kuwa matawashi,
새 예루살렘 가기 위해 좋은 천국 하나님 첫째로 살아가기 위해서 스스로 결혼도 않고 그렇게 고자가 경우도
na pia kuna matawashi waliojifanya kuwa matawashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
받을 만한
Ili kwamba uingie New Jerusalem, kuna hali ambazo watu wanaacha kuoa na kuolewa ili wafanyike matawashi, wampende Mungu kwanza na wapende mbingu kwanza.
자체 믿음이 천국 결혼하지
Au watu wanaitwa matawashi waliojifanya kuwa matawashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
성도들에게는 그것이 가장 복된 길이지만 이런 말씀을
Inasema awezaye kulipokea neno hili na alipokee.
정녕 천국 새 예루살렘에만 모든 소망을
Matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni ni watu ambao kama Mtume Paulo hawaoi, wanajitoa tu wakiwa na tumaini la mbinguni, wanachagua kuishi peke yao, na hiyo ndio njia ya kubarikiwa kwa waumini. Lakini sio kila mtu anaweza pokea neno hili. Kama kwa kweli hauna moyo wa kuweka tumaini lako lote kwa mbingu na Yerusalemu mpya na uishi kumpenda Mungu peke yake, basi utateseka ukisikia maneno haya. Lakini hata hivyo, wewe ukiwa muumini ambaye umejazwa na tumaini la Yerusalemu mpya na unatamania utakaso, hakuna sababu ya wewe kukosa kupokea neno hili. Inasema kwamba awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Tutaweza kulipokea neno hili kwa furaha na tutembee katika njia ya baraka zaidi. Washirika wetu ambao wamesikia kuhusu mbingu na wanatamania Yerusalemu mpya, kama kwa kweli utakuwa na chochote cha kubadilisha ili kwamba upokee Yerusalemu mpya, hautakuwa na uoga wa kupeana chochote kile ambacho ni cha dhamana hapa duniani kwanza. Na bila shaka wengi wa waumini wetu wanachukua njia hii. Bila shaka sisemi kwamba utatoa nadhiri ukiwazia kwamba mimi sitawahi oa, nitajitoa maisha yangu kwa Bwana. Nadhiri ni nzuri na ni baraka kubwa kama utaitunza, lakini kama utakosa kuitunza na ubadilishe mawazo yako, itakuletea shida kubwa.
아니하시나니
Mhubiri 5 mstari wa 4 hadi 6, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawe kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
서원하고
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka
범죄케 말라. 사자 서원한 것이 실수.
na uivunje. Na basi ukiweka nadhiri na uitunze ni baraka.
나와서 이제 타교에도 특히
Na Biblia inasema kwamba usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kuna watu wengi leo hii wameweka nadhiri na wanasema ni makosa. Kuna muumini alitoka kanisa fulani akakuja kwangu nimpee ushauri. Wakati watoto wake walikuwa wachanga, alitoa nadhiri atawatoa watoto hao wafanyike watumishi wa Mungu, lakini alipokuwa anawalea wakakuwa bila kuwa na imani. Na sasa nafaa kumshauri aje? Je, nafaa kumshauri kwamba asitunze nadhiri yake? Juu ni neno la Mungu, lazima nimwambie kwamba aitunze nadhiri yake. Na basi usiseme kwamba ulifanya makosa wakati ulifanya nadhiri. Watu wengi wanasema kwamba ilikuwa ni makosa. Watu wengine wanatoa udhuru kwa kusema kwamba
모르고 했다고 서원했다고 하지 말고
Walitoa nadhiri juu walishauriwa na watu wengine, lakini tafadhali usitoe udhuru wowote wa kusema kwamba ulitoa nadhiri bila kujua chochote. Kama ulifanya, uitunze nadhiri yako. Inasema kwamba kwa nini Mungu akasirike na wewe kwa sauti ya maneno yako na haribu kazi ya mikono yako? Amesema hivyo. Kwa maneno mengine, kama utafanya nadhiri na ukose kuitimiza, inaleta ghadhabu ya Mungu juu yako,
멸하시게 하리라 말씀.
na hufai kusema kwamba ilikuwa ni makosa.
결론은 멸하신다.
Wakati ya utunzi nadhiri zako, Mungu atakasirika na ataharibu kila kitu nafanya. Inamaanisha kwamba itakuwa ngumu kwako wewe kuokolewa. Na basi maneno haya ya kutisha inatokea sehemu nyingi za Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Na hata hivyo basi haikubaliki kama utatoa nadhiri na uivunje bila kuzingatia kwa undani. Na basi kama we hauna uhakika kuhusu moyo wako, ni muhimu zaidi kwanza uombe ukiwa na kutamania na uwe na moyo wa kweli na imani kamilifu, badala ya kufanya nadhiri za haraka.
확신이 없다면 성급하게 서원하기보다는 사모함으로 기도하며 참마음과 온전한 믿음을 갖는 것이
Nitaendelea kuelezea wakati ujao kuhusu inamaanisha aje ni bora zaidi kubakia bila kuoa ama kuolewa. Nitawaelezea wakati ujao.
전능하신
Hallelujah, Almighty God, our loving Father.
시간 기도받는 모든 성도님
Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now.
화상을 통해
Show your works that transcend time and space on those who are receiving this prayer through GCN, Internet, and satellite TV, in branch churches and the local sanctuaries, and all other children of God around the world.
세력을 물리쳐
Give them the faith to believe from the heart, drive away negative thoughts and doubts, all tests and trials.
오장육부, 뼈, 마디, 신경,
From head to toe, organs, joint, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and the original light.
사단,
In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and the Satan, all disease, germs, and viruses and infirmities go away. Light come. Please scorch all their incurable disease with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic disease, including malaria. All infectious disease, including cold, flu, and fever, go away.
유방암, 자궁암, 대장암,
Heal them of all stomach, lung, liver, breast, urine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral stroke, high, low blood pressure, diabetes, thyroid problem, and the heart, lungs, and the women's disease, and all inflammations go away.
디스크도
Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated disc, back pain, headache, and neuralgia, and all other pains disappear. Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away. All kinds of paralysis be loosened, get up, the walk, and leap. Let the eyes see, let the ears hear, let the blind come see, and the deaf hear, and the mute speak. Heal them of after effect, all kinds of accidents, fix their broken bones. Restore them from burns, let the heat and the burning sensation go away. Father, please
아버지 흉터도 나지 않게
have all skin be intact, be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and the substance abuse. The dead nerves, tissues, and the cells be regenerated. Bring the dead back to the life. Give them the blessing of a conception. Receive the blessing of a conception. In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and the Satan, ruler of the power of the air, the evil forces of the heavenly places, and their servant go away. Go away, evil, unclean force, and the deceitful spirits, and all force of the darkness, loosen the bond of the weakness, darkness, go away.
모든 어둠들은 물러가라.
Light come. Father God, give them strength to cry out in the prayer, and the power to cast off sins and become sanctified. As their soul prosper, let all the things go well with them, and let their families be evangelized. Protect them from all kinds of accidents and the disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems. With the fiery walls of the Holy Spirit, heavenly hosts, And the angels, and with your blazing eyes, protect your all children, their families, workplaces, and business fields.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Please let students have a wisdom and smartness and have them be willing to study with a fervor.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink and whatever they do, let them live a life glorifying the you, Father God.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술들 되게 역사하여 주옵소서.
Let them be able to be testify about the living God, saying, I've met and experienced God and received His answers and the blessings.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you. Be glorified alone.
홀로 영광 받으옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of the Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
아멘.